Nakutana na washonaji nguo kadhaa, si za harusi, mazishi au hata sare. Tangu makali ya corona kuwakaba, mambo yalibadilika kama sekta nyinginezo.
Wale clients wetu ambao walikuwa kwamba ndio wanapima nguo kwa sana, walikuwa wanatoka nje ya Machakos. Wakati mipaka zilifungwa, basi ikawa hivyo, hawaingii kutupromote ama kupima nguo ama kutupa kazi. Nao ndio walikuwa wanatupa kazi nyingi.
Kutoka corona itokee ama ije ama itufikie hapa nchini, kiukweli maisha yamebadilika, mambo yamekuwa sivyo ndivyo, yaani ni tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunafanya kazi kwa saa zote, hata wakati mwingine mpaka usiku, yaani unapata hapa umechoka.
Kipindi hiki, baadhi yao wamepiga moyo konde, watafanya kazi kidogo iliyopo ili kukwepa njaa.
Ukiangalia kwamba tuna vitu ambavyo vinahitaji kulipiwa, kama nyumba za watu tunazokaa ni za kulipa, nyumba ya biashara kama hii ni ya kulipa. Kwa hiyo kazi ikiwa kama hivi, ikiwa chini, ni changamoto.
Hapo mbeleni ilikuwa sawa, lakini kwa saa hii wakati wa corona imekuwa ngumu. Before tulikuwa tunashona nguo mpaka tunachoka, tulikuwa na hizi saa mingi, lakini kwa saa hii hakuna hizo meetings watu wana meet.
Wanasema imewalazimu kupunguza kasi na kuchukua hatua nyingine, licha ya kuwa mapato ni kidogo, itabidi wajibane.
Tunang'ang'ana na ile ipo tu. Tangu uje hapa hamna mteja ambaye ameshaingia hapa, na hiyo ndio hali halisi ambayo tunang'ang'ana nayo.
Ni kubana matumizi, yale mahitaji ambayo si ya lazima unaachana nayo. Wajua kuna mahitaji yale ambayo ni ya lazima na kuna ambayo si ya lazima. Kwa hiyo unabana matumizi ili maisha yaende sawa. Yale matumizi ambayo hayana maana unaachana nayo.
Sherehe zilizopigwa marufuku ni pamoja na mikutano ya umati. Wanasema hapo ndipo mambo yaligeuka, japo wana matumaini kwamba kesho wasioijua itakuwa sawa.
Kwetu au tunahesabu ni watu kidogo sana, kwa sababu tulikuwa tunashonea watu wengi. Unapata harusi tunashona karibuni watu 50, lakini saa hii ndio hao 15 na ndio hivyo. Kwa hiyo ukipata harusi moja inakuwa bado haikidhi mahitaji.
Ujumbe wao kwa yeyote afanyaye jambo ni kukuza uzalendo. Kufanya kazi unayopenda ndiyo uzalendo.
Sisi kama sisi tulisema hatutafunga kazi. Juu ukifunga kazi watu wanakwama. Sisi tulisema tutakaa hapa hata kukiwa hakuna watu, tutakuwa tunangojea wenye wanakuja. So chenye naweza ambia mafundi wenzangu ni wakae kwa maduka zao, wangojee tu kazi itakuja.
Ningependa kuwatia moyo mafundi wenzangu tu kwamba tuendelee na hali vile ipo, kwa sababu huwezi kata tamaa, manake huenda ajuaye kesho Mungu basi.
Katika taifa ambapo asilimia zaidi ya 50 ya vijana hawana ajira, labda itawabidi kusaka njia mbadala kujikimu ili kusaka kazi kusiwe kazi. Licha ya kuwa makali ya kiuchumi yanazidi kuwang'ata wengi, katika mji wa Machakos tumekutana nao Longonot Outfitters ambao wameyavulia wala hawana budi kuyakoga, dhihirisho tosha kwamba lazima kazi iendelee. Joy Nzula, Undugu TV.